Haujambo, unaangalia Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili. Ni kipindi pekee ambacho kinakupa habari zote zinazohusu masuala ya Hollywood na kwingineko duniani. Naitwa Mkamiti Kibayasi, jumuika nami kwa dakika 15 kuanzia hivi sasa. Wiki hii habari iliyozungumziwa sana ni kuhusu Taylor Swift. Bibia huyu basi amepata tuseme bahati, eh? Maana sasa muziki wake unarekodiwa katika studio mpya za kurekodi muziki. Studio hizi basi zinakwenda kwa jina kama lifuatalo: ni Republic Records and Universal Music Group. Ndani ya mkataba huo na UMG, Swift atamiliki kampuni ya kurekodi muziki. Si hivyo tu, wasanii wengine watanufaika kama sehemu ya makubaliano ya Swift, ambapo kampuni itawapa wasanii wake wote sehemu ya faida kutoka kwenye miziki yao iliyochezwa kwenye Spotify. ZJ inakupa hongera Swift kwa vyote, kipaji cha kuimba na hatimaye kumiliki studio ya muziki. Bila shaka hiyo ilikuwa ni moja ya ndoto zako katika maisha. Wiki hii jarida la Forbes lilitoa ripoti ambayo inaonyesha majina ya wanawake wanaolipwa kipato cha juu katika muziki. Guess what? Anayeongoza ni Katy Perry ambaye yeye anapokea kitita cha dola milioni 83, Taylor Swift dola milioni 80 na Beyonce dola milioni 60. Rihanna ameshika nafasi ya saba akibeba dola milioni 37. Kiwango hiki hakijajumuisha muziki wake mpya aliyoutoa, vipodozi na nguo za kulalia za kinadada. Niwape kudos kinadada hawa kwa kazi nzuri wanayoifanya katika tasnia ya sanaa. Na wakati huo huo basi, Riri au kipenda muite Rihanna, yeye hivi sasa anatamba ni katika filamu Guava Island iliyorekodiwa Cuba mwanzoni mwa mwaka huu, ambapo ZJ ili kuonyesha picha ya Riri na Donald Glover au Childish Gambino katika sehemu ya maandalizi ya filamu hiyo. Childish Gambino alionyesha kionjo cha filamu katika tamasha la Feroz huko New Zealand. Nyota katika filamu hii wana mashabiki lukuki wanaosubiriwa kwa hamu kuona mkanda mzima wa filamu iliyoongozwa na Hiro Murai kwenye video This is America, ambapo Childish Gambino ndiyo mhusika mkuu. Wiki hii katika chati za Billboard, kundi la miondoko kielelezo ambacho kinatangaza Seattle katika jimbo la Washington ni Space Needle. Majengo haya yanavutia na pembeni yake kuna jumba la makumbusho ambalo lenyewe linaenzi miondoko ya pop. Msanii ambaye alikuwa akiimba sana hivi sasa ni marehemu Jimi Hendrix, na hivi sasa ninavyozungumza, ndani ya nyumba hiyo ya makumbusho pia kuna picha iliyowekwa ya mkongwe pia wa tasnia ya sanaa ambaye pia ni marehemu Stan Lee. Basi fuatilia hivi sasa kujua hayo yote, wakongwe hao katika tasnia ya muziki ambao ni marehemu hivi sasa, lakini bado wanaendelea kukumbukwa kwa kazi walizozifanya kudumisha, kuhamasisha na kuelezea mwongozo mzima wa tasnia ya burudani.
Kutoka nje ya jengo la Museum of Pop Culture huko Seattle kumewekwa picha ya gitaa la umeme kama heshima ya mkongwe wa muziki, mpiga gitaa na mwimbaji Jimi Hendrix. Nyumba hiyo ya makumbusho ilianzishwa mwaka wa 2000 na mwanzilishi mwenza wa Microsoft Paul Allen. Inatoa heshima kwa vitu vyote vya utamaduni wa pop kutoka filamu zinazovutia na zile za kutisha kupitia michezo na video na vitabu vya hadithi vinavyotumika kuandaa filamu. Utambulisho wa nyumba hiyo ya makumbusho ni kutangaza na kuunga mkono ubunifu wa kazi ambazo zinajenga hamasa na kuvutia maisha yetu.
I think without question, though, for many of the people who come to the exhibition, Spider-Man is
Kwa wageni wetu wengi, Spider-Man ndiyo superhero mkuu, namna alivyoonekana kwanza katika vitabu vya hadithi vinavyotumika kutengeneza filamu, comic books, akiwa kijana mwembamba asiyekuwa na misuli ya kiume, anahitaji kufanya kazi zake za nyumbani, kukabiliana na familia yake. Ni rahisi sana kumtambua, hususan pale tunapozungumza kuhusu wasomaji wanaochipukia ambao bado maishani mwao wana tabia za ujana katika kuchanganua maisha.
Superhero wa Marvel Comics Stan Lee alifariki Novemba 12 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 95.
So Ms. Marvel is a 16-year-old Pakistani American.
Ni msichana mwenye umri wa miaka 16, Marekani mwenye asili kutoka Pakistan. Kama alivyokuwa Spider-Man, msichana huyo ni kijana na anajaribu kuendeleza maisha yake ya kawaida na maisha ya kuwa superhero. Lakini kuna mambo kadha wa kadha ndani yake, namna watu wanavyomwangalia binti huyo kama msichana wa Kiislamu, namna anavyopambana na mabadiliko ya utamaduni.
So although this is the largest exhibition we've ever done, it's about 3,000 square meters.
Ni maonyesho ya makumbusho yaliyobeba sehemu kubwa kuwahi kutokea katika Marvel, lakini tunazungumzia kuhusu umoja wenye miaka 80. Kuna maelfu ya masuperheroes na tuliwachagua. Tulitaka tuwe na wote wa masuperheroes wakongwe na wapya, kuelezea hadithi za zamani na kutozisahau hadithi zilizotokea katika karne ya 21. Tunafahamu vyema kwamba hatuwezi kuonyesha kila kitu, lakini tunaweza kuwapatia watu kionjo cha hadithi hizo ili waende na kuelezea wao wenyewe muungano wa Marvel.
Na michoro inayotolewa na waigizaji hawa huenda imechangiwa na ushawishi wao katika maisha ya kila siku, na hadithi kuhusu masuala ya kiukweli katika maisha inaendelea kuwavutia mashabiki duniani kote. Aida Isa, Sauti America, Washington.
Wiki hii habari iliyogonga vichwa vya wasanii barani Afrika ni wasanii kutoka Afrika Mashariki na Kati ambao walishinda katika tuzo za Afrima 2018 zilizofanyika huko nchini Ghana. Tuzo hizi za Afrima ni kushirikiana na Umoja wa Afrika kuwatunuku wasanii wa Kiafrika katika ubunifu wa kutangaza utamaduni wao kupitia sanaa. Kutoka Uganda alikuwa Bebe Cool, Fally Ipupa kutoka DRC, Betty G wa Ethiopia, na katika kipengele cha Continental ni Nedi wa Tanzania na wimbo One and Only akishirikiana na Ruby. ZJ inasema kudos kwa wasanii wote wa Afrika walioshinda katika tuzo hizo. Kwa wiki nzima hii mwanadada Kelly Rowland amekuwa akizungumziwa katika vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa, hali kadhalika kwenye mitandao ya kijamii kutokana na juhudi zake za kutoa nyimbo mpya inayokwenda kwa jina la Kelly. Nyimbo hii basi, mtazamaji wa ZJ, inaelezea mafanikio na yale yote aliyopitia maishani mwake. Bibie alikuwa sehemu ya kundi la muziki lililotamba sana siku za nyuma na baadaye kuvunjika la Destiny's Child. Kulingana na Billboard, albamu ya mwisho ya Kelly aliitoa mwaka 2013 ambayo ni Talk a Good Game. ZJ inakupa kudos Kelly Rowland kwa juhudi zako za kutoa kibao kinachokwenda kwa jina la Kelly. Mtazamaji wa ZJ, bila shaka utakubaliana na ZJ kwamba mavazi, fasheni ya mitindo na maisha kila siku hubadilika, lakini fasheni ya urembo wa vito haibadiliki, na ndiyo kwa njia moja au nyingine huonyesha au kumwelezea mtu huyu ni wa aina gani. Fuatilia hivi sasa ZJ kujua hayo yote ambayo tayari nimekudokeza.
Makumbusho ya sanaa huko New York ilifungua maonyesho mapya ya sanaa yaliyotoa heshima kwa historia ya urembo wa vito na dhahabu na nafasi yake katika maisha ya watu. Vitambaa vya kufunika vichwa na herini, brooches na mikanda, mikufu na pete, vipya na vya zamani, urembo wa kitamaduni na wa kisasa unaonyesha hakika fasheni ya urembo haiachi kushangaza na kuvutia. Picha ndogo ya rangi nyeusi na nyeupe kutoka makumbusho ya sanaa za kale inamwonyesha mjane Countess Irina Yusupova amependeza akiwa amevaa mkufu wa lulu.
Sort of seductress, and the story goes she and her husband were among those that were at the party in which
Countess Yusupova alikuwa mwanamke aliyevutia wanaume na hata kuwaingiza hatarini. Kuna ushahidi wa kihistoria kwamba yeye na mumewe huenda ni miongoni mwa watu waliopanga kujaribu kumuua Rasputin.
Kuwarubuni na majaribio ya kuua, kashfa mbaya inayoendelea chini kwa chini, historia ya kale na inayovuma hivi sasa. Maonyesho yalipewa jina Jewelry, The Body Transformed. Maonyesho hayo yalifunguliwa mwezi Novemba Kwenye nyumba ya makumbusho ya sanaa iliyopo New York yanatoa heshima kwa mchango mkubwa wa vito katika maisha ya watu. Inajumuisha kiasi cha vito 300 na kila kito kina historia yake.
And it's our hope that after visitors experience
Tuna matumaini baada ya watu kuona na kujifunza zaidi kuhusu historia ya kila tulichokionyesha, wataanza kuona na kuelewa kila kitu kwa mtizamo tofauti.
Wamisri enzi za kale walipenda dhahabu. Waliamini kile chuma kinachong'aa kilikuwa chenye nguvu, kinaweza kuonyesha hadhi ya kijamii ya wamiliki wake na kuwalinda na imani ya kishetani na ya kuponya magonjwa.
One belongs to a foreign wife of Tutmosis III.
Kila kitu ukionacho hapa ni mali ya mmoja wa wake wa mtawala wa kale wa Misri, Thutmose. Alioa mara kadhaa na baadhi ya wake zake hawakutokea Misri. Alijaribu kuimarisha mahusiano kati ya Misri na mataifa madogo ya jirani.
Alikuwa na mke wake mkubwa na wake watatu wengine. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya kiongozi huyo wa kale. Maonyesho yanawapa fursa wageni kulinganisha hadhi na haki kupitia dhahabu na kujifunza mambo muhimu sana ya kihistoria ambayo ni bora zaidi kuliko dhahabu. Aida Isa, Sauti ya Amerika, Washington.
Wiki hii habari ambazo zimezungumziwa sana katika masuala burudani ni Prince Harry na Meghan Markle ambao wanatarajia kuhamia katika makazi mapya huko huko London, Uingereza. Ni kwamba wawili hawa wanatarajia pia kupata mtoto hiyo majira ya spring mwakani, na makazi yao watakayohamia ni huko Frogmore Cottage. Wakati wanandoa hawa kama nilivyosema, wanatarajia kukaribisha ujio wa mtoto wao wa kwanza. Inaripotiwa kwamba makazi yao mapya ni sehemu ya Windsor Estate na yana sehemu kubwa ya kutosha, mahala ambapo pia ilifanyika tafrija yao ya ndoa baada ya kuoana wawili hao mwezi Mei mwaka huu. Wamarekani wanaposema msimu wa sikukuu pamoja na sherehe za maandalizi ya Christmas yameanza, hii ndiyo maana yake. Nyumba, maduka na mitaa huanza kuwekwa urembo wa miti ya kijani, mapambo pamoja na taa za kumulika mulika, ikiashiria Christmas inawadia. Na mke wa rais wa Marekani Melania Trump tayari ameshapamba mti wa Christmas ndani ya White House akiwa na kauli mbiu American Treasures. Ni utamaduni ambao pia wafanya biashara hutumia vyema muda huu katika biashara zao, ambapo familia na marafiki hununua zawadi na kubadilishana katika siku hiyo maalum ya Christmas. Mimi mwenyewe hapa ninatarajia kutoa zawadi, pia kupokea zawadi ya Christmas siku hiyo. ZJ inakamilisha muda wake kwa kupatia ripoti ya wiki hii katika masuala ya filamu. Ni ile filamu ya Avengers Infinity War iliangaliwa mara 238 kwa siku moja, na katika muda wa ndani ya saa 24 kile kionjo cha filamu The Lion King kilivunja rekodi duniani kwa kuangaliwa mara milioni 224.6. Filamu yenyewe inatarajiwa kutoka sama 2019. Beyonce na Childish Gambino au Donald Glover ni miongoni mwa washiriki katika The Lion King. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakutakia amani, utulivu, upendo na uwe na wakati mzuri popote pale unaponiangalia katika Zulia Jekundu la VOA Swahili.